Jua siku ya kutoka kwangu katika ulimwengu huu. Nimshukuru sana yeye Mungu kwa maajabu mengi anayenitendea mimi kiumbe wake dhaifu na nisiyestahili na mwenye mawaa na madoa mengi. Baada ya Mheshimiwa Rais ya uteuzi huu, nilipokea simu nyingi na ujumbe mwingi, na niwashukuru sana viongozi wa dini walionitumia ujumbe mwingi wa kuniombea kwa Mwenyezi Mungu. Na mmoja aliniambia, umesema umezoea kusema na kusoma Zaburi na wasiwasi kesho unaweza usifanye hivyo, basi na kutumia Zaburi hii na aya hii uisome, hasa ukizingatia kwamba jana ilikuwa ni Jumapili ya mwisho kabla ya Kwaresma. Tunaanza kipindi cha toba, na moja ya Zaburi aliyonitumia ni kati ya zile Zaburi kuu saba za toba.
La toba.
Kubwa ilikuwa yote, kubwa kuliko yote ni Zaburi ya 51, lakini yeye akanielekeza katika Zaburi ya 32 aya ya 8, na kwa heshima yake na sitamtaja, nitaisoma. Akaniambia, unaingia katika giza, waweza kudhani hivyo, au katika ulimwengu unaoweza kukutisha, lakini Mungu alimwambia Daudi maneno haya, na wewe na kuagiza mwanangu yasome. Na viongozi wa dini daima sisi ni watoto, hata kama ni mdogo kwako. Kwa hiyo namshukuru kwa kunielekeza haya. Akasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoendea, nitakushauri, jicho langu litakutazama. Ewe Mwenyezi Mungu, jicho lako na linitazame. Pili, nipende kukushukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mimi ni nani hata wewe uone nafaa kuingia katika nafasi hii, nafasi ambayo ameishika kwa kipindi chote hiki. Mwalimu wangu niliyemfahamu toka nikiwa kidato cha kwanza, Augustine Philip Mahiga. Na niseme Mheshimiwa Rais, Augustine Philip Mahiga akiwa kijana alizo degree yake na anajiandaa kwenda Canada kwa ajili ya masters na PhD. Alifanya mwaka 72 na 75 PhD. Alikuja na katika hotuba yake ya kwanza kwa sisi wanafunzi wa kidato cha kwanza aliongea kwa Kiingereza ambacho tulikuwa kabisa tulijua huyu Kiingereza anakimanya na ametabahari katika lugha hiyo. Na toka siku hiyo tulitamani kwenda chuo kikuu, na wengi hatukuamini kwamba huyu ambaye Kiingereza anakimanya hivi na anakisema bila tashwishwi na kinatiririka kama maji, kweli huyu ni Mhehe? Tena kwao hapa Lupalama tunapokwenda kunywa ulanzi. Kumbe kweli alikuwa mtu wa hapo. Na Augustine Mahiga umekuwa mwalimu wetu, umekuwa mwalimu wangu hata baada ya kuingia katika nafasi hii. Mheshimiwa Rais, nimejifunza kwake mengi sana nikiwa caretaker minister wa wizara hii, lakini pia kwenye baraza la mawaziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.